Atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Mimi binafsi naitwa MC Mabawa. Facebook MC Mabawa, YouTube MC Mabawa, TikTok MC Mabawa, Google MC Mabawa.
Wacha waone, wacha waone, wacha waone, vile wewe ni ngome.
Naomba lafu iandaliwe.
Naenda kumleta mbele yenu mume wangu mtarajiwa, mchumba wangu, my baby.
Eh bwana. Yeah. Eh bwana.
Wanasema nimemchagua kati ya wanaume milioni 30 waliopo Tanzania.
Wapi makofi na vigelegele?
Wangu mtarajiwa ni very smart, ni mpambanaji, ni handsome, ni kisau,
Eh bwana.
ni mcha Mungu,
Oh, hallelujah.
ni mwimba kwaya wa kwaya kuu.
Ah, yeah.
Naweza nikamwelezea kwa aina nyingi, lakini kwa leo naomba niishie hapo, mtamwona.
Tate vigelegele vya Mungu. Yeah. Kitaalamu hilo tukio linaitwa kupatwa kwa bebi.
Na vile unanikoshaga na data mwenzako, the way you love me, love me, nakonda mwenzako. Ah, tumeumbwa wawili wili, wewe ndo moja mimi mbili mbili, usije nyoshaga pilipili, mipacha wako. Ah.
Asante DJ, shikilia. Mabibi na mabwana, huyo ndiye mume mtarajiwa wa Ana. Mmemwona? Sasa hawa ndio wanaume, achana na hawa wa mchongo. Yaani kwanza anajua kuvaa, lakini pia ukimcheki hata uso wake na umri, ni ndua ya shule kisha kasiria. Wapi vigelegele? Hivi wasichana mnaolewa na hivi viferengure vinanyoa viduku, unapeleka wapi? Si uache kwanza akae kwa mama yake amalize kukua. Yaani huyu ukimwona unaona kabisa ana muonekano wa pesa, na hapa alipo hawezi kukosa 10,000 sio na kazi kabisa. Au mnamuonaje ninyi? Unajua kuna watu hawana imani. Hebu nipe hiyo teni waone. Mimi sijazoea kuzungumza na kina Tomaso. Ndio hii. Ndio hii hapa. DJ shikilia. Wale mliokuwa mnabisha, hawa ndio wanaume. Hii amenipa tu mimi mtu wa ovyo. Mke wake unafikiri atapewa shilingi ngapi? Imagine. Kweli hivi mke wake anapewa shilingi ngapi? Ambe manjangu wako ninge mbona naye kuringa.